Bongo ni aje, karibu kwenye Insta story ya Thinkers TV, and that's how we do it every Monday to Sunday. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information, and that's how we do it. Bwana, story ya kwanza ambayo imemake headlines kupitia platform ya Instagram, tunazitaga Insta story, ni story ya tunafahamu leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM yupo ziarani kule Tabora Igunga, na wakati amesimamisha gari lake kuhakikisha anakutana na wananchi kuweza kuongea mawili matatu, akatokea jamaa mmoja hivi ambaye yeye aliweza kutoa madukuduku yake ya moyoni. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo amevisema na watu wakasema huyu jamaa alikuwa na ujasiri gani, lakini mwisho wa siku tunasema Tanzania tuna ruksa ya kuongea ila tu tusitukane na kuvunja sheria. Hebu tumsikilize huyu jamaa alichomwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jambo jingine mheshimiwa, kama itakupendeza, maisha ni magumu sana, fedha hakuna mheshimiwa, watu wana hali mbaya, kina mama wananyang'anywa TV, wananyang'anywa friji kwa ajili ya mikopo midogo midogo. Hali imekuwa ngumu mheshimiwa. Tunaomba mheshimiwa uachie fedha, mengine yote hatuna tatizo na wewe. Yakikamilika haya mzee, hata ukitawala milele hamna shida. Mwisho, Mheshimiwa Rais na chama chako tunakupongeza kwa ushindi wa serikali za mitaa kwa kishindo. Asante.
Ni ujasiri ulioje kuweza kuongea maneno hayo, lakini mwisho wa siku tunafahamu kwamba hata kauli ya kusema kwamba vyuma vimekaza, Mheshimiwa Rais alikuwa si kauli ambayo anaipenda sana. Na kuna siku pia kuna mtu alisema hivyo akasema kama vyuma vimekaza tieni glisi ili viweze kulainika. So that's the story ili trend sana kwa mshikaji kuweza kumwambia hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ujasiri mkubwa na ulioje kuweza kuongea hayo maneno, lakini akaona so kesi, ngoja nitoe kile ambacho niko nacho. Trending story namba 2 ni mapokezi ya Alikiba kwenye tour yake ya Alikiba Unforgettable kule Tabora once again. So ni kitu amazing sana ambacho kiukweli nadhani Alikiba pia hakukitegemea kwa mapokezi yalivyokuwa makubwa zaidi kule Tabora. Kama unavyoona hapo, na show ilikuwa ni kubwa. Hebu sikiza hizo kelele za hao wananzengo walivyokuwa wana shauku ya kumuona Alikiba. Yo, it's so amazing, it's so crazy, it's so mad. Alikiba ameweza kiukweli. So let's wait and see, tuone show yake ya kwanza itakuwaje. Na Insta story pia imenyaka na ina trend na story ya Hassan Mwakinyo, miongoni mwa Tanga Boy, Tanga Products, ambao anaenda kupigana na bondia Filipino pale Dar es Salaam uwanja wa Uhuru, anaitwa Tina Pay, Tina Pay. Na kiukweli it's so big kuona kwamba miongoni mwa product ya Thinkers TV ina trend kweli kweli kupitia platform ya Instagram. Tumeona hapa mtu kama Mesifa TZ ameweza kupost ikaenda mbali zaidi. So ni trending ya mzee mmoja anaongea Kisambaa kumsifia Hassan Mwakinyo, as you see, as you listen, as you're hearing hapo kwenye hiyo TV yako right now.
Tanzania ngima kuna mdu wa Mwakinyo mpaka ukose. Mwakinyo atakinyadu atakinyadu.
Mwakinyo atakinya ataki.
Atakinyadu atakinyadu mosie.
Wanakuita mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Yusuf Saidi bwana, Kiluwasha, niko hapa Makorola bwana.
Mzee Yusuf Saidi.
Mwakinyo tete tamte vitana sana ishwi. Ni mbwanga ambaye atoana sana. Kwa hiyo utamwombea heri na fanaka ashinde vituti mhoke.
Tarehe 29 hiyo.
Tarehe 29 mosi akatoa neno huyo mtu amtoe. Tamhokea.
Ambinde.
Ambinde kabisa, amtoe taya akine. Ambinde. Timshangilie Mwakinyo, ni mtoto mwana yetu. Mwana yetu vitana sana.
Sawa.
Mungu amjaie.
Mzee wangu hapa Makorola umeanza kukaa muda gani? Una muda gani toka uanze kukaa Makorola?
Mimi na miaka 38 hapa Makorola bwana. Baba akwaite kwetu anangi mwakanu kwa kaeta mkanda ati kamhokea shingi mainu. Ushe Mwakinyo azita kwetu ana kabosi paka kambi titamhokea akashinde.
Bana Mwakinyo.
Mwakinyo, Mwakinyo oye!
Mwakinyo oe.
Mwakinyo oye!
Oe.
Mwakinyo akashinde.
Mzee asema Mwakinyo akashinde bana.
Na hiyo ndo chapter ya mwisho ya Insta story leo. Hope utakuwa umeenjoy. Kama bado pia hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili kwenda sawa zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmir, till next time, bye bye. Lakini big shout out kwa my man anaitwa Peters 255.